Turejee sasa kwenye harakati zako. Baba ni polisi na alikuwa polisi kama ambavyo umetufahamisha. Ilikuwaje ukaingia kwenye siasa? Nini kilikusukuma ukaingia kwenye siasa?
Binafsi nafikiri ni siasa ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo hata Socrates aliwahi kusema human being is a political animal. Kwa hiyo namna pekee ya kutokujihusisha na siasa moja kwa moja ni labda uwe umekufa, haini haupo hai. Lakini kama upo hai, manake siasa zinakuathiri kwa namna moja au nyingine. Inawezekana usione kama unashiriki kwenye siasa, lakini ukweli ni kwamba unashiriki. Kuna watu wanakuambia bana, mimi sitaki mambo ya siasa kabisa, lakini mafuta yakipanda bei kwenye vituo vya mafuta analalamika. Sasa petroli ilikuwa 2100, sasa ni 2500. Lakini matokeo ya petroli kupanda bei ni matokeo ya mchakato wa kisiasa. Au policy makers ndio wamesababisha bei ya petroli ikapanda, kwa sababu kuna factor nyingi. Kwa mfano kama sasa hivi wakati mafuta yamepanda bei, serikali iliongeza tozo kwenye unaponunua mafuta, unaponunua petroli, unachangia railway levy, unachangia kuna kodi nyingi nyingi sana ziko, kuna tozo nyingi sana ziko pale ambazo serikali inazikusanya kupitia mafuta. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba viongozi wetu wa kisiasa ambao tumewapa dhamana ya kutuongoza ndio walikubali hizo sera, hizo sheria, hizo kanuni zikapita kwamba mtu anaponunua mafuta ya gari yake anachangia pia reli. Yaani unajiuliza sasa gari na reli vinahusianaje? Lakini ni serikali imeona namna ya kusaidia kupata tozo ya kuendesha reli zetu, tutoze pia kwenye mafuta kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sera za nchi yetu na mipango ya maendeleo ya nchi yetu kwa namna moja au nyingine imejengwa katika misingi ya kisiasa. Na sio nchi yetu tu, ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo huwezi kujihusisha na siasa moja kwa moja. Lazima kwa namna moja au nyingine utajihusisha na siasa. Sasa mimi binafsi, moja ya sababu ambazo zilinifanya nikawa commentator wa mambo ya kisiasa, na kwa kiasi fulani nimejiingiza, japokuwa sio kwa asilimia kubwa, lakini ni kwa sababu ya kuona kuna mambo ambayo naweza nikatoa maoni na maoni yangu yakasaidia nchi yetu na jamii yetu kupiga hatua fulani ya kimaendeleo. Kuna wakati unaona kabisa jambo hili katika jamii likinyamaziwa kimya likaenda kama lilivyo, kuna athari zake ni kubwa mbele. Lakini ukilisemea ukalipigia kelele linakuwa chachu ya kuleta mabadiliko. Na mimi naamini sana katika mawazo mbadala. Na ndio maana mimi ni miongoni mwa watu ambao wakati wa utawala wa awamu ya tano nilikuwa nasikitika sana watu wenye mawazo mbadala kupewa majina mabaya mabaya. Mara waitwe vibaraka wa mabeberu, mara waitwe. Lakini unajiuliza mawazo mbadala ndio chachu ya maendeleo duniani popote. Kwa sababu hatuwezi kufanana mawazo kwa kila kitu. Ndio maana hata katika familia unakuta watoto wako wengi. Mfano rahisi tu ni kwenye familia yetu. Sisi watoto wa Mzee Malisa tuko karibu 10. Lakini wengine ni maengineer, wengine wamesoma telecom engineering, wengine wamesoma IT, mimi nimefanya mambo ya mass communication, mwingine kafanya biashara, kakangu mkubwa amefanya masters ya uhasibu. Sasa unaweza kuona hiyo diversity. Sasa huwezi kukasirika kwamba kwa sababu mimi nimefanya masuala labda ya sheria, alafu ndugu yangu kaenda kusoma engineering na naanza kumuona katika sura ya tofauti. Hapana, ni kwa sababu ule utofauti wa mawazo ndio unatusaidia sisi kujijenga. Kwa hata katika level ya nchi ni the same. Kwamba wewe unaposema kwamba vipaumbele vya nchi ni kadhaa, mwingine anapoona tofauti usimchukie. Yeye pia ana haki ya kuona katika mawazo tofauti. Wewe unapoona kwamba ili tuweze kujenga nchi yetu katika uwigo mkubwa wa kimaendeleo lazima tutoze tozo kwenye miamala ya simu, mwingine anapoona tofauti usimchukie. Ni mawazo. Wewe unachotakiwa kufanya ni kupima yale mawazo kwamba huyu amekuwa na mawazo tofauti na haya ambayo mimi nayaona, lakini je, haya mawazo yake yanaweza kuwa na tija? Kama yana tija, unayakopa, unayafanyia kazi. Nchi za wenzetu zilizoendelea zinafanya hivyo. Lakini bahati mbaya kwa Tanzania, ukiwa na mawazo tofauti unaonekana sasa kama unataka wewe sio mzalendo hivi. Lakini naamini wenye mawazo mbadala ni wazalendo zaidi kuliko hata hao wenye kukubali kila kitu. Kwa hiyo mimi driving force ya kuingia katika siasa hasa kikubwa kabisa ilikuwa ni ile nafasi ya kutoa mawazo yangu yakasikika na yafanyiwe kazi. Kwenye kufanyiwa kazi au kutokufanyiwa kazi hayo ni matokeo, lakini angalau yakasikika, hilo ni swala moja.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukatoa mawazo yakasikika lakini yakapuuzwa, lakini ni mawazo yenye kujenga. Na kama katika nchi zetu za Afrika hawaangalii hoja imetolewa ni hoja gani, wanaangalia hoja imetoka kwa nani. Kwa hiyo ukiona kwamba nani amezungumza MALISA, hata kama ni hoja yenye mashiko haifanyiwi kazi, lakini amezungumza fulani, inafanyiwa kazi. Kwa hiyo nafikiri kikubwa hasa hicho ndicho kinisukuma kuingia kwenye siasa.
Umeingia kwenye siasa, lakini pia tukaona tayari umeshadumbukia kwenye kutaka kugombea ubunge, na ninadhani uligombea pia maeneo ya Moshi huko. Ulipokosa ile nafasi ukaamua kuelekeza nguvu yako ya kisiasa hasa kwenye kucommentate kwenye kupitia mitandao ya kijamii.
Mimi nilikuwa nafanya commentary hata kabla sijaenda kugombea Moshi. Nimekuwa columnist wa magazeti mengi sana kwenye upande wa siasa. Mwananchi, Mwanahalisi yenyewe pia nimeandika, Jambo Leo nimeandika, Mtanzania nimeandika kama columnist. Na nimefanya hivyo kwa muda mrefu. Ilikuwa ni fursa yangu ya kutoa maoni kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya uchambuzi huo kwa muda mrefu sana. Baadaye 2015 nikaanza sasa kuingia katika siasa za vyama. Na despite the fact kwamba nilikuwa na kadi ya chama cha siasa kabla, lakini ile active participation ya kuingia kwenye mchakato sikuwahi kufanya kabla. Lakini baadaye 2015 nikaona nafasi yangu sasa ya kwenda kuwatumikia wananchi. Na wakati nilikuwa kijana mdogo tu, ndio nilikuwa nafikisha miaka 30. Kwa hiyo nikaenda Moshi vijijini ambako ndio jimbo langu la uchaguzi kwenda kuomba ridhaa, na kwa kweli watu wa Moshi vijijini wakanielewa, wakaniunga mkono. Na ule mchakato wa uchaguzi ulikuwa wagombea 9. Katika wagombea 9 mimi nikawa mgombea wa 3. Nikitanguliwa na majanti wawili, Anthony Komu pamoja na Lucy Owenya. Ambako baadaye chama kilimpitisha Anthony Komu kuwa mgombea na akashinda. Lakini baada ya ule mchakato mimi kutokupata hiyo fursa ya kuchaguliwa kwa maana ya kuwa mgombea kupitia chama changu, haikuwa nafasi ya kusema labda nikate tamaa sasa ama nimekuwa disappointed. Hapana, kwa sababu naamini kwamba pengine haikuwa nafasi yangu kwa wakati ule, lakini inaweza kuwa nafasi yangu kwa siku za baadaye, kama Mungu atatujalia uhai. Kwa hiyo nilielekeza nguvu katika kusaidia wagombea wa majimbo mengine kuhakikisha kwamba wanashinda. Na wakati ule tulitengeneza timu ya watu kama wa 4 hivi kwa ajili ya kuzunguka nchi nzima kwa gharama zetu wenyewe kuwanadi wagombea ubunge na kumnadi mgombea urais wakati ule Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, bila kutumwa na chama, bila kupewa ufadhili wowote, tukajiorganize wenyewe kuanzia gharama za mafuta ya gari, service ya gari na kula, kulala, gharama zote tukakava wenyewe. Nadhani ni kitu ambacho hakijawahi kufanywa na vijana wengi katika vyama vyao. Hata iko chama kinachojiona cha Kizalendo cha Mapinduzi, waambie vijana wake leo mtu atoke Dar es Salaam aende akafanye mikutano Arusha kwa gharama zake, hawawezi kufanya. Kwa sisi tulifanya, tumekwenda Tarime vijijini, tumemnadi Heche pale kwenye kata kadhaa kwa siku 3. Tumeenda Tarime mjini kwa Esther Matiko wakati ule, tumefanya kazi pale karibu wiki moja hivi. Tumetoka tumeenda Bunda kwa Esther Bulaya, tumetoka tumeenda Bahi kwa Matias Liamunda, tumetoka tukaenda Rombo kwa Mheshimiwa Selasini, tukatoka tukaenda Moshi vijijini yenyewe ya Mheshimiwa Anthony Komu kwa wakati ule, tukatoka tukaenda Kilolo kwa Mheshimiwa Brian Kikoti Iringa huko, tukatoka tukaenda kwa Sosopi na maeneo mengine mengi. Jumla tulizunguka majimbo 40. Majimbo 40. Tukidedicate muda wetu. Tulitumia zaidi ya miezi miwili. Sasa unaweza kutafakari safari ya miezi miwili ya kwenda field, kwenda kumnadi mgombea. Na wote katika maeneo yote, katika majimbo yote 40 tuliozunguka, hakuna jimbo moja peke yake ambalo mgombea alikuwa ameshatufanyia booking ya hoteli na akakataa tusilale hoteli tofauti, ilikuwa ni Tarime mjini. Kwa hiyo dada yetu Esther alisema bana, hapana hapana, mimi yani mkikataa kulala nimeshawalipia. Kwa hiyo kama mkikataa kulala mjue hela yangu imepotea. Kwa hiyo kwa kuheshimu hilo tukaamua kwenda kulala. Lakini majimbo mengine yote yaliyosalia tulikuwa tunajilipia wenyewe, kwa sababu hatukutaka kuwa mzigo kwa mgombea, kwa sababu wagombea wetu wana timu zao za kampeni.
Ambazo tayari wamezibudget. Sasa unapomwambia tunakuja watu wanne, tunakuja kukusaidia kufanya kampeni, yeye anaweza kuona mnakuja kumuongezea mzigo. Nyewe mnaitafsiri kama sehemu ya kumsaidia, lakini mnaanza kumuingiza kwenye mawazo ya kuanza kuwaza anawalaza vipi, anawalisha vipi, mafuta ya gari atachangia vipi. Sasa hiyo kidogo inaweza kumfanya ashindwe kuwa comfortable. Kwa hiyo ili kuondoa sasa hiyo changamoto, tulikuwa tunawaambia bwana, tunakuja kwako. Kitu pekee unachotakiwa kutuandalia ni microphone na jukwaa la kusema. Na tumefanya hivyo. Nakumbuka wakati tunakwenda Shinyanga mjini kwa kaka yangu Patrobas Katambi kwenda kumnadi, timu yake ya kampeni ilipata kidogo changamoto kwa sababu ilikuwa inaona sasa kama gharama zinakuwa kubwa. Wakatupigia simu wakasema sasa tunaona labda mngeenda kwanza majimbo mengine afu mkarudi hapa baadaye. Na sisi tukagundua kwamba wanahofia changamoto ya kifedha. Tukamwambia no, msijali. Sisi tunakuja, tumeshafanya booking ya hoteli, tutalala kwa gharama zetu, tutakula kwa gharama zetu, mafuta ya gari tunaweka kwa gharama zetu, dereva wa gari ni sisi wenyewe. Kitu kikubwa wanatakiwa kutuandalia ni microphone na jukwaa. Na kwa kweli wakafanya hivyo na tukafanya, tukawasaidia sana. Maeneo yote tuliyopita, mgombea yeyote aliyegombea 2015 ambaye tulipita kwenye jimbo lake, mmoja kati ya hao 40, ukimuuliza kuhusu timu yetu atakwambia kwa kweli it was wonderful.
Ilikuumiza kwa kiasi gani Katambi kuhamia CCM na baada ya kazi kubwa ambayo mlikwenda kuifanya kwake?
Katambi kwanza ni nafikiri kwa kurejea nyuma kidogo katika historia, Katambi ni kaka yangu, ni ndugu yangu, namheshimu sana, naye anajua hilo. Lakini mimi na Katambi hatukukutana pale Shinyanga wakati wa kugombea. Mimi wakati naenda chuo kikuu cha Sauti pale Mwanza, mmoja kati ya watu walionipokea na kunisaidia kwenye harakati za kisiasa, mmoja wapo alikuwa ni Patrobas Katambi. Wakati ule akiwa waziri wa sheria na katiba wa serikali ya wanafunzi. Na alinisaidia pia kuni connect na vyombo vya habari ili kuweza ku weigh out mawazo yangu yasikike. Kwa hiyo kulikuwa kuna kipindi cha Tuongee Asubuhi cha Star TV ambacho yeye alikuwa mara nyingi anaalikwa. Kwa wakati mwingine akialikwa ananiambia bana, Malisa, chukua hii chance. Utaenda kuzungumzia mada fulani. Kwa hiyo tunakwenda pale tunazungumza. Kwa hiyo along that way tukaendelea kuwa marafiki na washikaji. Wakati nagombea kwenye uchaguzi wa 2000 na sikumbuki ni wa mwaka gani, lakini kuna uchaguzi mmoja ambao Katambi alinishawishi nichukue fomu ya kugombea ubunge wa serikali ya wanafunzi. Nilivyojipima nikasema hapana. Nikiwa mwaka wa kwanza nikamwambia hapana. Akasikitika sana. Akaniambia no, najua wewe unaweza. Wakati huo ananishawishi nigombee, alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Akaniambia gombea, nikamwambia hapana. Kwa hiyo sikugombea. Lakini baadaye mwaka uliofuata sasa ndio nikataka kugombea urais. Na miongoni mwa watu ambao niliwafuata kuwaomba ushauri na wanaonaje upepo na hali ya kisiasa ya pale chuoni kwa wakati ule alikuwa ni yeye. Na alinipa go ahead ya moja kwa moja kwa sababu bana, ndugu yangu, you just go. So sisi ni washikaji, ni age mate nafikiri. Sasa japokuwa kama amenitangulia darasa moja mbele. Lakini sasa wakati ule ameniambia sasa you can, amenipa ile go ahead katika kutafuta sasa nani atakuwa campaign manager wangu. Baada ya kuangalia marafiki na network na wengine wote ambao nilikuwa nao, nikarudi tena kwake. Nikamwambia sasa huu msalaba utaubeba. Wewe ndio utakuwa campaign manager wangu. Na ilikuwa surprise kwa sababu wala sikumshirikisha kabla. Niliitisha kikao cha wale walikuwa wananiunga mkono, na katika kile kikao nikamtangaza Katambi kuwa campaign manager wangu mbele ya kile kikao. Akaniambia ndugu yangu ni mzigo mkubwa. Nikamwambia hapana, tutauweza. Sasa wakati ule chuo kina idadi ya wanafunzi kubwa, zaidi ya wanafunzi 20,000. Ukitizama sasa wakati ule idadi ambao tunaunga mkono Chadema, in fact tulikuwa tuna nguvu sana wakati ule katika siasa za vyuo, lakini uwezo wa kifedha haukuwa mkubwa sana kama sasa nafikiri. Kwa hiyo tukaanza kuwaza tunafanyaje ku mobilize resource na kadhalika. Lakini Katambi akaniunga mkono, akawa campaign manager wangu, tukakaa tuka strategize namna ya kufanya resource mobilization, namna ya kutengeneza kampeni zetu, namna ya kuunda campaign team. Akasimamia kampeni ile yote kwa siku zote ambazo tulifanya campaign mpaka tukatangazwa kushinda. Nafikiri zaidi ya wiki mbili tulifanya campaign kwa mpaka tukatangazwa kushinda. Kwa hiyo alikuwa campaign manager wangu. Lakini baadaye sasa akaja kuwa mwenyekiti wangu wa baraza la vijana la Chadema.
Baada ya hiyo story ya wakati huo chuoni, tukaenda sasa katika maisha ya uraiani. Kila mmoja akienda katika dunia yake. Mimi ni wakati huo nafanya kazi John Hopkins, yeye anafanya kazi Sahara Media. Basi baadaye tukakutana, akaja akagombea, akaja kwa kiongozi wa baraza la vijana la Chadema, akawa mwenyekiti wangu. Lakini baada ya hapo sasa 2015 alipogombea tukaenda tena kwake Shinyanga kwenda kumsupport. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kahistoria hapo. Kwa hiyo mtu kama huyo anapoamua kukengeuka kwa namna yoyote ile hutajisikia vizuri sana. Kwanza kama mshikaji na vitu kama hivyo, kwa sababu ile ideology unajua ambayo umejijengea tangu wakati ule, alafu anakuja kuiachia kirahisi, inaweza ikakushtua na ikakupa changamoto. Lakini mimi niliheshimu maamuzi yake kwa sababu najua kwamba kuna wakati kama ambavyo Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba CCM sio baba yake, sio mama yake. Kwa hiyo kuna wakati anaweza kuona chama kile kimetoka kwenye misingi akaondoka. Mwalimu Nyerere alisema hivyo. Kwa hiyo hata wengine wanaoondoka inaumiza kwa wakati taarifa unayoipata, hasa kama ni mtu wako wa karibu, lakini baadaye unabidi ukubali ili maisha pia yaendelee. Kwa hiyo kwa ndugu yangu Patrobas kidogo nilipata changamoto na nilimpigia simu karibu wiki mbili tatu za mwanzo kwa apokee simu zangu, kwa sababu anajua kabisa kwamba ni maamuzi ambayo aliyafanya aliwashtua wengi. Lakini baadaye ilibidi kukubaliana na hali halisi, basi na ushikaji unaendelea, lakini pia katika chama alichopo unamtakia tu kila laheri, anaendelea na siasa zake na yeye akuruhusu wewe uendelee na siasa zako katika chama ulichopo. Yes.
Malisa, umekuwa ni mkosoaji mkubwa na mhamasishaji pia kwenye mitandao ya kijamii, kupitia mitandao ya kijamii, lakini umekuwa ni mtu ambaye unakosoa vitu vingi vinavyofanywa na serikali baadhi, na vile ambavyo wewe kwa mtazamo wako unaona haviko sawa. Pengine kihistoria tuambie, haijawahi kukuletea shida kwa namna fulani hivi, na kama imeshawahi kukuletea shida ni kwa namna gani na ilikuwaje?
Kwanza ni kweli mimi nafanya ukosoaji, lakini sio kukosoa tu. Mimi hata ukifanya jambo zuri na kupongeza. Kama nimejiridhisha kwamba ni jambo ambalo lina maslahi mapana kwa umma. Na nimekuwa nikifanya hivyo hata kwa viongozi mbalimbali wa serikali na kwa ajenda mbalimbali ambazo nikizipima naziona hizi zina manufaa kwa umma. Lakini pia nimekuwa nikikosoa sana. Nafikiri kati ya ukosoaji na kupongeza, mimi nakosoa zaidi. Na kwa sababu pia hiyo ndio karisma yangu. Mimi kuna wakati hata nilikuwa na kaka yangu Zitto Kabwe, akawa anazungumza akasema kwamba wakati ule akiwa Chadema, akasema kwamba ana wasiwasi yeye kwamba Chadema ikija kuchukua dola anaweza akajiunga na chama cha upinzani ili kwa sababu amejiposition kuwa watchdog. A watchdog ni mtu ambaye anakaa kutizama, akiona hili aliendi sawa, ana shout ili liweze kwenda sawa. Nikamwambia kwa wakati ule, kwa mwaka 2012, nikamwambia sasa bro, na mimi nadhani na mawazo kama ya kwako kwamba nafikiri hata Chadema ikija kuchukua dola naweza nikawa opposition ili niweze kuikosoa Chadema nikiwa huru. Asi tukacheka. Lakini ni kweli kwamba huwa nakosoa na nakosoa serikali, lakini katika ukosoaji kuna mambo ambayo nazingatia. Sijaingia sana kwenye mivutano na vyombo vya dola mara kwa mara, japokuwa sio kwamba haijawahi kutokea, imewahi kutokea, lakini mara nyingi huwa hainiletei shida sana, kwa sababu katika kukosoa kwanza unaangalia intention ya ukosoaji, unanuia nini, unakosoa ili nini, unakosoa ili kuchochea vurugu, unakosoa ili kudhalilisha utu wa mtu, unakosoa ili kuitukana serikali. Lengo lako la kukosoa nini? Lakini kama unakosoa kwa ajili ya kubadili mfumo wa jambo fulani, kwa ajili ya kubadili structure, kwa ajili ya kuleta maendeleo chanya, nafikiri wewe huna yani hata dola ikiamua kukuchukulia hatua haiwezi kufikisha mbali, kwa sababu mahakama itatupilia mbali hiyo kesi, yani hata hutakuwa na kesi ya kujibu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mimi nakosoa katika mtazamo huo. Kwanza naangalia nakosoa kwa ajili ya nini. Lakini cha pili, what the driving force? Yani unakosoa kwa kusukumwa na mtu ama ni imetoka ndani yako, ni passion kutoka ndani yako. Mimi sijawahi kupewa mada wala hoja yoyote nikaambiwa isemee hii. Hata ukinipa ukiniambia niisemee, nitaipima kwanza. Nikiona ina mashiko nitaisemea. Nikiona haina mashiko siwezi kuisemea, kwa sababu naamini kwamba kile kinachotoka ndani yangu ni kikubwa na kitakuwa na nguvu zaidi kuliko ambacho nitalishwa na mtu.
Na hata kama kikitoka ndani yangu, hata kama ikitokea labda nikaitwa kwenye vyombo vya sheria, naweza kukieleza kabisa kwa kutoka moyoni na kukitetea kuliko nikiambiwa bana, ndugu yangu Nyorobi niambia bana Malisa, hebu kosoa hii, alafu sasa nikaitwa kwenye vyombo vya dola, siwezi kusema bana hii nilipewa na Nyorobi. Kwa hiyo unaangalia driving force, lakini pia unaangalia lugha unayotumia katika kufanya ukosoaji. Mimi naamini sana kukosoa kwa staha. Unajua hata mkeo akipika chakula akazidisha chumvi na wageni wamekuja nyumbani kwenu, ukimwambia mke wangu umezidisha chumvi pale mbele ya wageni, ina sound tofauti kabisa na ukienda kumwambia chumbani, au lugha ambayo utatumia. Kwa maana kuna lugha ambayo unaweza kutumia ukamwambia wala msee, mke wangu bwana chumvi leo imepungua sana bwana. Kwa hiyo akajua leo nimezidisha. Kwa hiyo lugha unayotumia pia inaweza kuwa na mashiko, kwa sababu ukitumia lugha yenye kukejeli, yenye kufedhehesha, yenye kudhalilisha utu wa mtu, unakuwa umekosea. Lakini kama unakosoa kwa kutumia lugha ambayo ni fasaha na ambayo mtu atasoma yeye mwenyewe anayekosolewa itamgusa, nafikiri haina shida, ambayo nimekuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo ni kweli kwamba nimekuwa nikikosoa sana na sijawahi kuingia kwenye matatizo na vyombo vya dola mara nyingi, lakini nimewahi kutokea mara chache. Nimewahi kuitwa kwa maelezo kituo cha polisi Kawe mara mbili nafikiri, lakini pia nimewahi kupata wito nikaenda pale. Lakini pia nimewahi kupigiwa simu wakati fulani nilikuwa nafanya kazi mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo nikiwa Tabora nikapigiwa simu na alikuwa RPC wa Tabora wakati ule, ambaye sasa hivi nafikiri yuko Njombe, akaniita kwa ajili ya mahojiano kwa andiko langu fulani niliandika kwenye mitandao. Kwa hiyo nikaenda nikafanyia mahojiano kwa kama saa mawili, baadaye nikaachiwa. Sikufunguliwa kesi yoyote. Kwa hiyo imetokea kwa sababu wanachohitaji ni ufafanuzi. Uliandika hapa kwa nalenga nini? Ulitumwa na nani? Kwa nini uliandika hivi? Kwa hiyo ukiweza ukijieleza na katika mazingira ambayo, kwa sababu mwisho wa siku ni kuwa outsmart, kwamba hicho anachokifikiria wao sio kweli, bali kile ambacho wewe umekiandika kwa malengo ambayo ulikuwa unafikiri ni ya kujenga ndio kweli, wanakuwa hawana sababu ya kukukamata. Japokuwa kuna wakati mwingine vyombo vyetu vya dola vinakuwa kidogo na mimi mzee wangu amekuwa askari polisi, kwa hiyo sitaki kuwateta sana, lakini ukweli ni kwamba kuna polisi ambao wakati mwingine wanaziacha akili zao likizo. Kwa hiyo hata kama anajua kabisa wewe uliandika kwa nia njema na ulikosoa kwa nia njema, bado anataka kupambana na wewe. Sasa hiyo inakuwa ni changamoto. Lakini nashukuru Mungu kwamba mimi kwangu haijatokea mara nyingi.
Utawala uliopita, awamu ya tano ya utawala katika nchi yetu, ulikuwa ni utawala wa namna gani kwa mtazamo wako wewe, na kwako ulikuwaje?
Binafsi nilikuwa nadhani ulikuwa ni utawala wa nguvu kidogo. Siwezi kuita mkono wa chuma, lakini pengine ulikuwa unaelekea huko. Lakini utawala ambao kwa mheshimiwa rais aliyetangulia mbele za haki, kwa maoni yangu binafsi, alikuwa ana nia njema sana ya kulisaidia taifa letu kusonga mbele. Njema sana, yani intention yake ilikuwa ni bora. Ndio maana kila wakati alikuwa analalamika kwamba haiwezekani miaka 60 ya uhuru bado hatuna barabara, foleni zinaendelea kusongamana hapa Dar es Salaam na maeneo mengine. Haiwezekani miaka 60 ya uhuru bado hatuna vituo vya afya, mama zetu wanajifungulia nyumbani. Haiwezekani miaka 60 ya uhuru bomba za maji ni asilimia chache sana katika miji yetu, watu wengi wanatumia maji ya kwenye mabwawa na mito ama malambo. Kwa nia ilikuwa njema. Kwa alikuwa anatamani kuona ipo Tanzania ambayo ina miundombinu mizuri, ipo Tanzania ambayo ina mahospitali na vituo vya afya na kadhalika, lakini njia aliyoitumia sasa ili kufanikisha hayo ambayo yaliyaona ni mawazo bora, nadhani kwa maoni yangu haikuwa njia nzuri sana kwa ustawi wa nchi, kwa sababu ni njia ambayo kwanza ilizuia mawazo mbadala, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kwa sababu unapofikiri kwamba unataka kufanya jambo fulani na unadhani hili jambo ni kwa maslahi ya watu wengi, basi ni vizuri ukatafuta pia mawazo ya watu kadhaa. Lakini yeye alikuwa anaamini mawazo yake na timu yake pia ilikuwa inaamini katika mawazo yake. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa ujumla, bila kupoteza muda mrefu katika hilo, ni kwamba utawala wa awamu ya tano Ulikuwa una malengo ambayo ukiyapima ni malengo mazuri, lakini njia ambazo utawala ule ulizitumia ili kuelekea kwenye hayo malengo hazikuwa njia sahihi, kwa sababu ilikuwa ni njia ambazo zinadhalilisha utu, ilikuwa ni njia ambazo wakati mwingine zinatweza utu wa mtu. Nafikiri hata ripoti ya ubalozi wa Marekani iliwahi kuzungumza wakati fulani, lakini ilikuwa ni njia ambazo zinaminya haki ya watu kusema, ilikuwa njia ambazo zinaminya demokrasia, zilikuwa njia ambazo zinaminya uhuru wa watu kutoa maoni yao na vyombo vya habari. Tunajua wakati ule vyombo vingi sana vya habari vilifungiwa. Zilikuwa ni njia ambazo hautaki kuhoji, yani ile check and balance haikuwepo. Serikali ikishasema kwamba tumejenga daraja hili kwa bilioni 2, wewe hutaki kuwa na maswali kwamba imekuwaje bilioni 2 au imefanyikaje. Wewe unatakiwa tu kuelewa daraja limejengwa na unashukuru. Sasa njia za namna hiyo mara nyingi zinaweza zikaleta maendeleo, lakini watu wasifurahie hayo maendeleo. Kwa sababu unakuta wameshakandamizwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba unamkandamiza mtu ili umletee barabara, kiasi kwamba hata barabara ikijengwa hana tena furaha ya kupita kwenye barabara. Mfano rahisi ni ndugu zetu wa Kimara mpaka Mbezi ambao walivunjiwa nyumba zao kwa sheria mwaka 1932. Yeah, so you can just imagine wakati ule hata tuyapata uhuru. Lakini ikatumika sheria ya kikoloni kuelekeza wavunjiwe nyumba kwa sababu wako katika eneo la barabara. Na wale watu walienda mahakamani kuweka zuio, na mahakama ikaweka zuio zile nyumba zisivunjwe. Lakini wakavunjiwa zile nyumba na ili barabara ijengwe. Wengi walipata changamoto za kiafya, wengine wakapata pressure, wengine wakapata nini. Wako pia waliofariki kwa sababu ya kuvunjiwa nyumba zao pale. Wengine wanahangaika mpaka leo hawana makazi. Sasa nikuulize swali, of course unaona kuona lengo la kujenga barabara lilikuwa ni jema. Na leo tunapita barabara, tunafurahi kwamba serikali ilifanikisha kuondoa foleni katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lakini wale waliovunjiwa zile nyumba, wao unafikiri wanafurahia kupita kwenye barabara? Mtu ambaye alivunjiwa nyumba yake aliyojipambania kuijenga kwa miaka 10, miaka 15, leo amekuja kuondolewa pale tena bila fidia yoyote, lakini anaambiwa barabara hii hapa. Yeye na watoto wake mpaka leo wanahangaika, hawajui mahali pa kulala, mahali pa kujistiri. Hawezi kuifurahia hiyo barabara. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba awamu ya tano ilikuwa na malengo, na malengo hayo pengine yalikuwa ni mazuri kwa nchi, lakini njia ambazo zilitumika kuelekea kwenye hayo malengo hazikuwa njia zinazotunza na kuhifadhi utu wa mwanadamu.
Chama ulichopo ninaamini upo kwenye chama sahihi kwa mtazamo wako, na ninaamini kabisa kwamba unajua kama ni chama ambacho kimejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kuchukua hatamu ya kuongoza nchi. Chadema kinafeli wapi kwa mtazamo wako wewe ambaye ni mzuri sana kwenye kuangalia mambo ambayo hayako sawa?
Chadema hakifeli. Pengine labda Watanzania ndio wanafeli, kwa sababu unapopeleka ujumbe katika marketing, kuna aina tatu za wateja. Moja wanaitwa active client, wale ambao ukisema kuna mtu ambaye akisikia tu product fulani imezinduliwa hataki kujua kwamba ina nini, anachotaka angalia ni imetoka kwa nani, yeye ananunua. Kuna mtu leo akisikia Malisa amezindua viatu, akisikia tu kwamba kuna viatu vinaitwa Malisa GJ, atakuwa wa kwanza kwenda kununua bila kujali standard wala quality ya hivyo viatu. Kuna aina ya pili ya wateja. Sasa hawa ambao ni active client, hawa ni 10% ya wateja wote. Alafu kuna wateja wanaitwa passive client, ambao wao hata wakiona bidhaa yako wenyewe siku zote ni watu wa kukataa. Yaani wakisikia bana Malisa GJ kazindua brand ya viatu, wanasema brand ya Malisa haiwezi kuwa na kitu hiyo. Hata kama hajui quality yake, hajui standard yake, hata nunua. Na hata akielezwa na akajua, hata nunua. Alafu aina ya tatu ni latent customer. Hawa ni wale wateja ambao hawako kundi lolote. They are not active, they are neither passive. Wako katikati. Wanachosubiri ni ushawishi wa kundi mojawapo. Either wewe mwenye product uwashawishi, waelewe product yako wainunue. Hawa ni 85% ya wateja wote. Au washawishiwe na moja kati ya makundi yale mawili. Kwa hiyo ukimkuta latent client akimkuta passive client, anaweza kumshawishi, au mimi nataka kwenda kununua kiatu cha Malisa bana, nimesikia amezindua brand ya viatu. Anaambia, wewe MALISA atazinduaje viatu wewe? Kuanzia lini MALISA amekuwa fashionist? Achana hiyo kitu. Sasa yeye akimuelewa vizuri ule passive client, haendi kununua hiyo product. Kwa hiyo kwa mtazamo huo huo pia katika siasa tuna watu wa namna hiyo. Mimi naamini Watanzania wengi wanatakiwa kutengenezewa uelewa, kushawishiwa. Na kundi kubwa la Watanzania ni hawa ambao hawapo CCM, hawapo Chadema. Unajua hii nchi tunajisifu tu kwa takwimu. Chadema anasema sisi tuna wanachama milioni 6. CCM anasema sisi tuna wanachama milioni 8. Hiyo ni ngapi? Ni milioni 12, 14. Lakini hii nchi ina watu milioni 60. Katika watu milioni 60, milioni 40 wamefikia umri wa kupiga kura. Sasa kama ninyi mnapambana kwenye hawa milioni 14, mnaona mna watu, kuna zaidi ya watu milioni 26 ambao hawana vyama au hawataki kujionyesha kimirengo yao ya kisiasa. Sasa watu wa namna hiyo ni vizuri uende nao namna ya kuweza kuwashawishi vizuri. Kwa mimi naamini Chadema haijafeli kabisa, kwa sababu namna ambayo imekuwa ikiwaendea Watanzania na kuwaeleza issue zao ni namna iliyo bora na ambayo Watanzania wakielewa wanaweza kuipa Chadema ridhaa ya kuongoza nchi. Changamoto tunayoiona ni kwamba nguvu kubwa sana inatumika na vyombo vya dola kujaribu kuzuia Chadema na vyama vingine vya upinzani visiwafikie hao asilimia 85 ambao ni latent client. Kwa hiyo ndio maana leo CCM inaweza kufanya mkutano mahali tena bora awamu hii ya 6, lakini awamu ya 5 ilikuwa changamoto kweli kweli. Watu walikuwa wanafanya mikutano kabisa ya hadhara, lakini unyie mkifanya hata vikao vya ndani wanakuja kuwavamia. Sasa najiuliza, kama ninyi miaka 60 mmeongoza hii nchi, mnahofia kitu gani? Mnakosa nini cha kuwaambia wananchi? Chadema wakija kuzungumza na hawa wananchi wakaongea kitu ambacho nyinyi mnadhani sio sahihi, ninyi si mnakwenda kuongea kwamba jamani ukweli ni huu. Sasa mnaogopa nini? Kwa hiyo kwa maoni yangu nafikiri kwamba sasa hivi Chadema haipambani na CCM. Yaani CCM ilisha, kama ni katika bato, CCM ilishapigwa knockout siku nyingi. Huo ni mtazamo wangu binafsi. Kwa hiyo Chadema inapambana na vyombo vya dola. Kwa hiyo Chadema versus polisi, Chadema versus uhamiaji, Chadema na kadhalika na kadhalika. Ndio maana leo wako viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani wanaambiwa sio raia wa nchi hii. Ile ni mbinu ya kufanya uendelee kupambana na uhamiaji, uache kueleza sera zako za chama chako. Ndio maana leo tunashangaa kesi za viongozi wa vyama vya upinzani haziishi mahakamani kila siku. Lakini lengo lile hasa ni kuwafanya muendelee kuwa busy na kesi na nini, muache kwenda kunadi sera zenu. Lakini kama kukiwa na free and fair environment ya competition, mimi na uhakika ujumbe ukawafikia Watanzania kama ambavyo CCM wakifanya siasa zao hawaingiliwi, Chadema nao wakafanya siasa zao bila kuingiliwa. I say 2025 ni mbali sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.